Unataka kuongeza mvuto wako? Usiogope, upo sehemu sahihi. Watu wengi hujikuta wakitumia gharama kubwa ili kuongeza mvuto wao, na mwisho wake hawapati matokeo yoyote. Katika video hii nitakuonyesha njia nyepesi na za uhakika za kuongeza mvuto ulionao bila gharama. Nimekuletea njia 7 za kuongeza mvuto ulionao. Zifuatishe kwa umakini na utakuwa ni mtu mwenye mvuto. Namba 1. Jali mwonekano wako. Mwonekano wako ndio unaelezea wewe ni mtu wa aina gani. Ukitaka kuongeza mvuto ulionao, jali mwonekano wako. Kuwa msafi. Oga kila siku. Vaa mavazi yanayokukaa vizuri. Jali ngozi yako. Nukia vizuri. Nyoa au tengeneza nywele zako mara kwa mara. Swaki na jali kinywa chako kila siku. Chagua mtindo mzuri wa nywele na ndevu zako. Onekana nadhifu. Vaa rangi ya nguo zinazoendana na rangi ya ngozi yako. Kata kucha zako. Pendeza. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kwa ajili ya muonekano wako. Tumia gharama kiasi ile itakayokutoa vizuri. Muonekano wako wa nje una mchango mkubwa kwenye kuamua watu wakukubali au wakupuuze. Jali muonekano wako na utaongeza mvuto wako. Namba 2. Kuwa jasiri. Mara nyingi watu huchukulia ujasiri kama vile ni ukatili. Ila ukweli ni kwamba ujasiri ni moja ya sifa ya mvuto na unaweza kujifunza kuwa jasiri. Unapokuwa jasiri ni kama unatuma ujumbe unaosema kwamba ninajitambua mimi ni nani, ninajikubali na sina haja ya kujipendekeza kwa mtu. Tafiti zimeonyesha kwamba mtu jasiri huwavutia watu na huonekana kuwa na mvuto bila kujali muonekano wake wa nje. Na hivi ndivyo jinsi utakavyoweza kuongeza ujasiri ulionao ili kuongeza mvuto wako. Simama na tembea kwa kujiamini. Zungumza taratibu na kwa kueleweka na epuka kurudiarudia maneno. Kaa kwa kujiamini na chukua nafasi. Usikae kwa kujikunja bali kaa kwa kunyooka. Chukua hatua hata pale unapoona hofu. Ujasiri ni kuchukua hatua bila uoga wala kutishika. Habari njema ni kwamba kila wakati unapochukua hatua kwa ujasiri, unaukuza. Namba 3. Mtazame mtu machoni. Kumtazama mtu machoni kunajenga muunganiko kati yenu na kuaminika. Unapomtazama mtu machoni kwa muda, wote mnaachilia homoni iitwayo oxytocin ambayo hutumika kujenga muunganiko kati yenu. Haijalishi ni kwenye mahusiano au kwenye biashara. Unapomtazama mtu machoni, unaimarisha jinsi atakavyokuchukulia. Unapozungumza na mtu, mtazame machoni kwa kujiamini. Hii itamfanya ajihisi ameonekana na anasikilizwa. Na watu mara zote huvutiwa na mtu anayewafanya wajihisi kuonekana na kusikilizwa. Namba 4. Zungumza kama mtawala. Jinsi unavyozungumza kunaamua watu wakuchukulie vipi. Watu wanaozungumza kwa utaratibu na kwa kueleweka huonekana ni watu makini, werevu na wenye mvuto. Sasa fanya yafuatayo ili kuboresha mazungumzo yako. Zungumza taratibu na kwa kueleweka. Ukizungumza haraka haraka unaonekana hujiamini na unalazimisha mambo. Weka kituo kati ya neno na neno ili kufanya ueleweke zaidi. Zungumza kutokea ndani, chini ya mapafu, ili kufanya sauti yako itoke kwa uzito na kwa usahihi. Na epuka kumalizia kila sentensi kana kwamba unauliza swali. Unaweza ukaamua kujirekodi ukizungumza na kisha jisikilize na jirekebishe sehemu utakapoona una makosa. Sauti yako ina nguvu, ifanyie mazoezi. Namba 5. Sikiliza zaidi, zungumza kidogo. Mara nyingi watu hufikiri mvuto ni kile wanachokionyesha kwa ulimwengu, bali pia mvuto ni kile unachokitoa kutoka kwa wengine. Unapokuwa msikilizaji mzuri, unawafanya watu wavutiwe na wewe. Kwa nini? Ni kwa sababu unawafanya wajione wa muhimu. Dale Carnegie, mwandishi wa kitabu cha How to Win Friends and Influence People, Alizungumzia hilo kwa usahihi. Alisema, unaweza kutengeneza marafiki wengi ndani ya miezi 2 kwa kuonyesha kuvutiwa nao, kuliko miaka 2 ya kujaribu kuwafanya wavutiwe na wewe. Waulize maswali yatakayowafanya wajielezee zaidi. Mfano, nini kilipelekea ukajiingiza kwenye hiyo kazi? Ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa sasa? Ni mambo yapi unayopenda kuyafanya kila wiki? Kuwa katika wakati wa sasa na katika utulivu. Watu ni rahisi kujua kama kweli unawasikiliza kwa umakini. Kuwa msikilizaji mzuri ni njia ya haraka ya kukumbukwa na kuvutia. Namba 6. Jali mwili wako na nguvu yako. Kuwa na nidhamu ya kufanya mazoezi mara kwa mara. Kula vizuri kwa afya. Kunywa maji safi na salama. Na lala kwa muda wa kutosha. Haya yatakujengea nguvu nzuri na mvuto. Fanya haya mabadiliko machache na utapata matokeo makubwa. Tembea kwa dakika 10 kila baada ya kula. Kunywa maji mengi. Yatalainisha ngozi yako na kukufanya kujisikia vizuri. Pata masaa 7 hadi 9 ya kulala vizuri. Ukilala masaa machache kwa siku, utaonekana mchovu na mzee. Acha kula vyakula visivyo vya asili na anza kula vyakula vya asili kwa wingi. Mwili wako ukijisikia vizuri, hata mwonekano wako utakaa vizuri. Namba 7. Kuwa na kusudi na maono. Hakuna kitu chenye mvuto kama mtu mwenye mwelekeo wa maisha. Haijalishi ni nini unakifanya au unakipenda zaidi. Kitu cha muhimu ni kupiga hatua kwenye unachokifanya. Kusudi linayapa maisha yako maana, na hiyo nguvu huleta mvuto. Watu wenye kusudi mara nyingi huwa ni wazungumzaji wazuri, ni wajasiri na wanajituma, na sifa hizi huwafanya kuonekana wanavutia. Kama bado hujawa na uhakika kusudi lako ni lipi, jichunguze. Jaribu kufanya mambo mapya na jaribu kuangalia ni nini unakipenda zaidi. Si lazima ugundue kusudi lako ndani ya usiku mmoja, bali hakikisha kila siku unapiga hatua. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.